Kwake Jackson Duan, Musa Mohamed Mayeko wanafanya mchezo wenyewe sasa. Mali nayo Roger Zouma, mwiba wa kujidunga na hauna pole, wanatangulia Bwana Pingo, ni kama sadaka wameitoa katika ibada ya Jumapili, sadaka ambayo amepokea kwenye kikapu Roger Zouma, na kushukuru kabisa mashabiki na wanafamilia wa Kakamega Homeboyz wamenyanyuka, lakini Luo wanaendelea kutoa maelekezo. Good pressing wameifanya, wanapigiwa kiduku katika ardhi ya Mulembe. Roger Zouma, goli lake la kwanza msimu huu, goli lake la kwanza ndani ya uzi wa Bana Bingo. Mistake wameifanya, kujiamini kupitiliza kunaua, aliwachenga mpaka kamchenga mwenzake Jackson Duang. Good body positioning yake Roger Zouma, alijifungua mwili kabisa, akajua anautaka kumpiga mpira wapi. Barua aliyotuma imechanwa chanwa, haijafika kwa aliyetumiwa. Amekataa kuisoma, hata amekataa kuifungua. Wanatangulia Kakamega Homeboyz. Henry Omolo, Peter Ng'ang'a Thiong'o naletwa ndani, mkuu amekataa kwanza. Vicente anakuja kumalizia mwenyewe. Hilary Otieno Seba, top reaction ambayo anaifanya super sub. Dakika 8 tu amehitaji kuweza kupata goli. Walikuwa wapi mabeki ya Posta Rangers? Wote walimwacha Vicente apambane peke yake. Ile kauli ya umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu, umeonekana. Utengano unawapa nguvu wapinzani wao. Mwendo ni wa kiduku mwanzo mwisho, wanapigiwa kiduku kwa mara ya pili ndani ya ardhi ya Mulembe. Hilary Otieno Seba, good reaction, follow up bora kabisa ameifanya. Ya kwanza ilikataliwa na mtu akuweza kumkatalia. Peter Ng'ang'a Thiong'o alipiga katikati ya mabeki wale, mabeki wote walikuwa wamesimama, wataulizwa walikuwa wapi, alifikia follow up vipi mbele ya mabeki wote wale. Hilary Otieno Seba anapata goli lake la pili msimu huu, lakini ni goli la pili kwa Kakamega Homeboyz siku ya leo.
Unapata ushindi baada ya mechi tatu kutopata ushindi, lakini juu yake unapata clean sheet baada ya muda mrefu.
Ya, mchezo mgumu, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa point tatu. Umekuwa mchezo mgumu, lakini pia nashukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru wachezaji wangu kwa determination na zile ile leo wameonyesha ili tuweze kupata win, which ilikuwa ni muhimu sana kwetu kama timu. Yeah.
Na coach, umeweza kuongea hata kabla mchezo siku ya leo kuhusiana na conversion rate yako ufungaji. Kwa mara nyingine mchezo wa Mathare pale ulipata nafasi lakini hukuzitumia. Hii leo umetumia mbili, lakini ulizalisha nafasi nyingi zaidi. Hii kutofunga kwako inakupatia wasiwasi wote?
Yeah, ni one area ile lazima tufanye kazi sana, maanake unaona tuna create a lot of chances lakini hatufungi. So ni sehemu moja tutafanya kazi sana na tutazidi kujituma, tutazidi kuwa na ma striker ili waweze kuconvert zile chances wanapata. Yeah.
Na coach, na amefanya mabadiliko mazuri kuweza kumleta Hilary Otieno Seba na amefanya conversion nzuri kuweza kufunga goli, lakini tuweze kushuhudia mipira ya aina hii kutoka kwa wachezaji ambao siku ya leo mabadiliko ambao yako ambao umeweza kufanya yameweza kulipa kwa awamu kubwa sana.
Yeah, yameleta big impact, maanake ukiangalia Saba most of the time akicheza behind strikers anafunga goli. So katika that moment unaona watu wa Posta ni kama wamechoka kidogo. So lina tukilete Saba atasaidia more katika creativity pia na kuscore. Yeah.
Asante sana coach, kila la heri. Coach, mchezo umekuwa mzuri lakini umefungwa tuseme kwa makosa yako, goli la kwanza, lakini goli la pili pia reaction ya madefender yako imekuwa chini kumruhusu aliyekuwa amepiga shot la kwanza kufanya follow up na kuweza kufunga goli.
Ya, nikisema kwa mechi sita ambayo tumecheza hatujaweza kufanya vizuri upande wa kuzuia. Kwa nini nasema hivi? Ukiangalia kwa hizo mechi sita tumeweza kufungwa mabao 10 kwa mechi sita.
Ambapo ukiangalia ni kama average ya bao tuseme tu 2 kwa kila mechi, na ikifika mahali kama hapo kuna swali kubwa sana tunajiuliza, kwa nini tunafungwa bao kiwango kama hii ama zinakaa hivyo? Na ndio mahali pakubwa sana inafaa tuangalie, tushughulikie kwanza, tufungwe hata kabla tutafikiria vile tutaenda kufunga mbele juu ya nini. Kama tunafunguza bao zote kwa mechi sita, tuna kazi kubwa sana kufanya upande wa kuzuia. Kwa hivyo naweza sema kazi ni kwetu, tufikirie vile tutakuja na mbinu ya kuweza kupunguza kiwango ya mabao zile tunafungwa, na nadhani kwenda mbele tutaweza kuchukua mwelekeo mwema sana.
Naam coach, tumezungumzia kuweza kukaba. Tukirudi katika safu yako ya ushambuliaji imekuwa butu sana leo. Tumemwona Brian Ahama ambayo umeweza kumpatia nafasi, hajaonekana pakubwa katika mchezo. Supply mipira pia unaweza kusema imekuwa buni. Kipindi cha kwanza hususan kulikuwa na pengo kubwa kati yake na midfielders ambao kwa wanafaa kusupply mpira. Kipindi cha pili kimekuwa na utofauti, na hii ikapelekea pia ukafanya change kubwa katika eneo la kati, kutoa viungo wako wote kuweza kuwaleta wengine.
Yeah, kusema ukweli, ukiangalia vizuri wakati tunashambulia sana sana mpira kutoka pembeni, ukija kuangalia idadi ya wachezaji wetu wale ambao kwa 18 box ya opponent tuko wachache sana. Tukikuja kucheza second half tulijaribu kuleta design hii cross ikipigwa tuza kuwa na wachezaji watatu wanne, kwa hapo ndio at least kuna chance yetu ya kufunga. Juu sasa ile utaachia mtu mmoja kwa defense line ya watu 4 kidogo chance yetu ya kufunga na kwa ngumu, but inafaa tuwakie hiyo pande, ndio at least tuone vile mbele itakuwa. Juu bali tunaelekea na vile kuko tuna kazi kubwa sana kufanya na haitakuwa rahisi. Lazima tujaribu juu chini, tubadilishe matokeo yetu, at least turudie vile tulikuwa tumeanza hapo mbele.
Asante sana coach, kila